Dada, habari yako?
Salama.
Mimi bwana naitwa Mr. Ringo, wengi wanapenda kuniita bosi niliye hai. Ni mtu mkubwa sana. Gari yangu ilinasa pale chini pale. Sawa sawa. Kuna mtu sijui unamsubiri hapa?
Amna, nipo tu nimetulia.
Upo umetulia eh?
Nakula kula pozi nini.
Sawa sawa. Habari yako bwana? Ni vijana wangu hizi, ukiona zinapita hizi ni bodaboda zangu hizi. Ni bodaboda ninazo nyingi sana. Huku mtaa huku chini na bodaboda ziko 150, lakini pale feri pia na bodaboda zangu zingine zinaenda kusombelea samaki. Nikihesabu haraka bodaboda zipo nazo kama milioni hivi.
Kumbe.
Na zingine huwa nakumbushwa Ringo, ile bodaboda yako.
Mm.
Na hapa unavyoniona kuna gari yangu imenasa pale. Sasa mara nyingi gari inaponasa mimi nikiendesha naona kwa nini nipate usumbufu gari kunasa, tusukume, twaite watu niwape pesa. Uwaga naziacha tu zile gari, mtu akipata bahati kuichukua ni yake.
Umeacha gari huko.
Nimeacha pale.
Jamani, kumbe una hela eh?
Bodaboda yangu nyingine nazo nyingi. Sawa sawa. Ya kwangu hiyo pia.
Na hii ya kwako.
Ya kwangu ziko nyingi zote, bodaboda za mtaa huu unaona zapita ni za kwangu tu.
Jamani.
Naam. Kwa hiyo kwa kifupi, naam.
Mm.
Kwa kifupi mimi nimekuelewa sana.
Kweli.
Mimi nimekupenda, nataka we nikuweke ndani, yani utulie kama king'amuzi ndani, utulie peke yako.
Unipenda eh?
Sana.
Basi sikia.
Na tulivyokuwa wote wafupi hivi. Huenda wote tukawa tumebarikiwa tukapata watoto wafupi wafupi nao kama vikombe vya kahawa hivi.
Mm.
Mtoto mzuri wewe.
Ilo usipate shida, mimi nishakubali.
Na
Nishakubali kweli.
mbona umekubali kirahisi hivyo?
Hamna hata sijali, mimi nishakubali, yani nipo tayari tufunge hata ndoa.
Bwana, imekuwa kirahisi tu hivi kama chai kwenye mkate hivi.
Tupange tu mikakati yote tuweke sawa nini, mambo yaende fresh. Kama vipi nini unajua? Twende guest basi.
Roji eh?
Eh,
Ni wewe, mimi nimekwambia pesa ipo.
kweli?
Kama Roji ni wewe tu.
Twende basi, mimi sina hata shida.
Sasa sisi twende Roji huku chini nyingine hiyo.
Mm. Na
Nyingi nazo eh. Twende sasa, sijui twende Roji ya kule, sijui unajua roji za huku zinakuwa kama
Sisi twende tu guest.
niache bwana kwanza bwana kwanza. We kaka bwana, hebu niache.
Twende guest. Twende guest gana.
Gesti gani, hebu niache kwanza we kaka we. Jamani, huyu anataka kunifanya nini? We niache bwana. Una sura yake. Kumbe yule dada jini eh? Yule jini.
Twende guest tu moja kwa moja, mimi mwenyewe shaelewa.
Umenielewa mimi? Kumbe wewe mbaya, kajielewa. Wewe. Niachie bwana wewe bro.
Mimi shaelewa mpaka yani mpaka sasa hivi nahisi niko wa moto kweli.
Alafu mbona unang'ang'ania wewe, unaonekana kama unataka wewe kweli wewe. Wewe kaka, hebu niachie bwana wewe. Hebu acha bwana, niachie jamani, anataka nani huyu? Wewe nyinyi. Hebu tulia bwana, taratibu taratibu kaka mkubwa.
We ungetulia tukalainika twende guest tukamalize shida. Wewe unataka, wewe unahitaji.
Mna mimi kwa mimi nimekaa nimekuja yule dada nikamsalimia tu, wala sina nia yoyote mbaya.
Basi na mimi ngoja tukasalimiane guest nipate raha.
Tatizo sio wewe, tatizo sura yako sasa ndio sasa inanivuruga sasa, mimi sijui, najuta kwa kweli mimi haki ya Mungu. Bwana.
Mimi mwenyewe sina nia mbaya, mimi nataka tukamalizane maana nina ugwadu.
We, acha wewe, unaonekana we sura yako hii sio haiashirii mambo mazuri. Hebu we.
haya, mwambie mke wako ulichotaka kukifanya.
Sawa. Mke wangu kwanza, shikamoo. Mimi hapa kiukweli, mke wangu nimekukosea sana sana tu mke wangu. Mimi hapa ni mtongozaji maarufu sana, afu nikiwa nawaongopea kila siku wanawake, nikikutana nao nawaongopea, wakati wengine nawaambia mimi ni rais ule wa China kutokana na hili bwanga nilolivaa. Mimi ni mtongozaji maarufu sana, nimetongoza wengi mimi mke wangu. Mimi kuna siku nilijisahau katika utongozaji, sasa nikawa kama na miemko. Kuna siku naogelea pale Coco Beach nikamtongoza samaki tu kwa bahati mbaya. Na yule samaki kwa sababu naye alikuwa hana adabu akanikubalia. Mpaka yule samaki wamemtunga jina pale, maki alikubali, wanamuita Changu, ndo hawa samaki hawa.
Kwa naomba mke wangu nisamehe, mimi sitongozi tena, kwa msaada wa dada Jini huyo hapa ndio nilimtongoza.
Hivi unajielewa unachokizungumza, si ndio? Sasa mimi sihitaji cha msamaha wako wala nini. Ninachokihitaji ni talaka yangu basi.
Oh, amani. Dada Jini umeniponza eh.